Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya kuoshea sofa. Hii hapa malighafi ya kwanza inaitwa Slesi, hii ya pili inaitwa Isopropyl Alcohol au IPA. Umeona? Hapa malighafi nyingine ni hii hapa inaitwa CDE ambayo tunakwenda kuweka humo, kazi yake foaming booster, kuongeza povu. Baada ya CDE, kitu kingine ambacho tunakwenda kuwa nacho hii hapa inaitwa NP9, Non-Phenols Ethoxylates. Umeona NP9. Umeona, haya ndio malighafi nyingine. Nyingine ambayo inafuata hapa methane carbolic acid ndio ambayo tunakwenda kuweka hapo. Hiyo ndio malighafi ambayo inafuata. Nina perfume kama hiyo unavyoiona, nina DMH dimethyl dimethyl hydration, pia nina rangi ile ya bidhaa za maji. Hizi rangi ziko tofauti. Kwa hiyo unatumia kutokana na unatengeneza kitu gani. Mimi nakwenda kuweka maji kiasi, kisha nakwenda kuweka slesi. Slesi kazi yake kubwa ni kutakatisha na kuongeza povu. Kwa hiyo kazi ya slesi ni kutakatisha na kuongeza povu. Hapa ukishaweka slesi na umeshaweka slesi hivyo na umeweka maji yale kiasi, unaipiga hiyo slesi, unaikoroga hiyo slesi hadi iwe kama cream. Umeona? Naipiga na mashine yangu hapa, naikoroga hiyo hapa mpaka iwe kama cream. Naikoroga vizuri kabisa hadi ichanganyike. Anza kwa spidi ndogo, kadri unavyoendelea unaweza ukapiga kwa spidi kubwa zaidi. Kwa hiyo hapa naipiga hiyo slesi ili iweze kuchanganyika na kuyeyuka vizuri kabisa kabisa. Endelea kukoroga kama hivyo unavyoona hapo. Koroga vizuri kabisa, hakikisha slesi yako imechanganyika vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Unaona kabisa slesi imechanganyika vizuri na imeyeyuka. Kitu kingine ambacho naenda kuweka methane carbolic acid kama hiyo unavyoona, naweka alafu kisha nakoroga. Kwa wale ambao wanataka kujifunza, lipo darasa letu la bidhaa za usafi. Nitafute WhatsApp niambie, Mwalimu Sanga nataka kujifunza darasa la bidhaa za usafi, nitakupa mwongozo. Utajifunza vitu mbalimbali vinavyohusu bidhaa za maji. Kwa hiyo naendelea kukoroga kama hivyo unavyoona hapo. Shamaliza. Kitu kingine ambacho nakwenda kuweka isopropyl alcohol. Naenda kuweka kama hivyo unavyoona hapa. Hii ni cleaning agent, pia ni antibacteria, inaua wadudu mbalimbali, ila pia inasafisha. Naendelea kukoroga kama hivyo unavyoona hapo hadi mchanganyiko wako uweze kuchanganyika vizuri kabisa. Kitu ambacho kinafuata hapa, nakwenda kuweka CDE. Nakwenda kuweka CDE. Naona hapa nishapima kwenye hii hapa bika yangu, naenda kuweka hivyo. Baada hapa kinachofuata ni kukoroga vizuri, mchanganyiko uweze kuchanganyika vizuri kabisa. Hapo nakoroga vizuri kama hivyo unavyoona hapo. Naanza kuongeza maji kidogo kidogo mpaka kile kiasi ambacho mimi nimekitaka.
Kama nilivyoandika kwenye vipimo hapo, kiasi cha maji ni kiasi gani, na wewe ndio unatakiwa ufanye hivyo hivyo. Kwa hiyo naweka maji, unaona hapo? Hapo nakorogeka hivyo. Koroga vizuri kabisa, mchanganyiko wako uwe safi kabisa kabisa. Nadhani unaona hapo unavyoonekana vizuri, hivyo ndio inavyotakiwa. Tuna madarasa ya aina mbalimbali, tuna darasa la bidhaa za nywele, tuna darasa la bidhaa za ngozi, tuna darasa la ubuyu wa vipande, tuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, tuna darasa la vijora vya batiki. Nadhani hivyo vitu kama hivyo. Kitu ambacho nakwenda kuweka saizi hapa, nakwenda kuweka NP9 kama hivyo navyoweka. Nilisema kirefu cha NP9 ni non-phenols isothiacylates. NP9. Umeona? Tunakwenda kuweka hivyo kisha tunakoroga. Kwa hiyo tuna madarasa aina mbalimbali. Wewe nitumie message WhatsApp, mwambie Mwalimu Saranga anahitaji kujifunza. Mimi nitakupa mwongozo namna ya kujifunza na vitu ambavyo vinatakiwa uvifuate ili uweze kujifunza. Kwa hapo unakoroga kabisa hadi mchanganyiko wako uweze kuchanganyika. Kitu ambacho kinafuata hapa, nakwenda kuweka rangi. Napima rangi kisha naweka hivyo. Na ikoroga, kama haitatosha nitaongeza tena. Bila kusahau nitaweka na perfume. Mimi nimetumia pine kama unavyoiona. Baada ya hapa nakwenda kuweka DMH kwa ajili ya kutunza isiharibike. Kwa hiyo tunafahamu sasa kazi ya DMH ni kutunza isiharibike. Kama ukikosa DMH, jaribu kumuongea na muuzaji wa vifaa, ana kitu gani mbadala wa DMH, yeye atakuelekeza namna ya kitu gani ambacho anacho. Nakoroga vizuri kama hivyo unavyoona hapo. Imejaa hadi juu, ni mapovu tu kwa sababu hii sabuni ina povu kali sana. Changanya vizuri, hakikisha mchanganyiko wako unachanganyika vizuri kabisa. Tuna kitabu chetu ni hard copy, utanitumia message, Mwalimu Saranga nataka kitabu hard copy. Ukisema hivyo. Hii hapa ni sabuni yetu ambayo iko tayari kabisa kama unavyoona hapa. Hii ndio ya kuoshea sofa. Haiwagi mzito, inakuwa hivyo kama unavyoiona hapa. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo hapo nadhani umeiona hivyo. Tunakwenda kuipaki, kuweka kwenye vifungashio tayari kwa kupeleka sokoni. Ina povu jingi sana sana sana. Hapo imetulia baada ya masaa kama 6 au 7 hivi. Kwa hiyo nitumie message WhatsApp, Mwalimu Saranga anahitaji kitabu chako hard copy. Kama kimetoka nitakwambia kimetoka, kama bado nitakwambia bado subiri. Kina masomo mbalimbali ya ujasiriamali. Ni hard copy, narudia tena. Siku hizi hatuna vitabu soft copy, ni hard copy tu. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Nikutakie siku njema. Bye bye.